Jumapili nzuri kabisa tarehe 30 mwezi wa 5 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nchini Tanzania kuliko shani habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yaanza kula viporo. Ni baada ya kuichapa Namungo FC magoli 3-1 jioni kabisa. Na habari nyingine nasema Mwakinyo ashinda mkanda wa ABU. Nabi atoa masharti kuwarudisha Metacha Lamini. Na habari nyingine nasema Chemical kupeleka Bongo Flava Scotland. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Chama afiwa na mkewe. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti Nipashe Jumapili leo linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba yabaki mawinguni, Morrison atupia la mwaka. Kwa matokeo hayo sasa imefikisha pointi 64 huku ikiwa nyuma ya michezo mitatu. Na gazeti hili linapambwa na habari picha kubwa kabisa ya Mwakinyo akiwa amekabidhiwa mkanda wake akiwa na furahi, akiwa anacheka kwa furaha kweli kweli. Ronaldo awaaga wachezaji Juve. Na habari nyingine nasema Mwakinyo bingwa ABU, Jongo Chali, Griezmann Coutinho kukatwa Barcelona. Na gazeti Mzalendo leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba ya inyoosha Namungo, Mugalu, Boko na Morrison waacha kilio. 64 alama ilizoshika Simba Sports Club katika ligi kuu Tanzania bara hadi sasa. Mbeya Kwanza itambia Geita Gold. Na habari nyingine nasema Alaba aanza tambo Madrid. Kocha Nabi kutathmini wachezaji Yanga Sports Club. Mwakinyo ampa zawadi Rais Samia. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Simba ya sepa na pointi 3 mazima za Namungo. Sheria ya bao la ugenini lafutwa UEFA. ASAP Rocky ni mpenzi wa Rihanna aliyejitambulisha hadharani. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema kama vipi lirudiwe. Ni goli la Morrison akipiga kutoka umbali mrefu kabisa katikati ya uwanja na kuweza kufunga, Simba ikishinda magoli 3-1 na Simba ikifikisha pointi 64 katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara. Yanga yamzuia Carlinhos Simba, yampa masharti magumu. Asepa Jangwani wapewa tarehe mpya. Vipya Jumatano Juni 2 Namungo versus Prisons saa 10 kamili jioni. Grealish kwanza, Kane baadaye. Na habari nyingine ya kusikitisha nasema Chama afiwa na mkewe huko Zambia. Na gazeti Sport Extra Jumapili leo linapambwa na habari kubwa nasema kazi imeanza, Gomez akabidhiwa Okwi, uongozi wafunguka kila kitu, mastaa Simba wamkaribisha. Bao la Morrison lirudiwe. Na habari nyingine nasema Nabi atoa maagizo maalum Yanga. Strike Al Ahly huyo Simba Sports Club, Gomez aambiwa amalize kazi. Namungo 1 Simba 3, huyo Boko ana balaa. Ishua Makalebela TFF ngoma ngumu, Yanga wasema wanataka haki. Ambundo agusia kusaini Yanga. Tumalizie na gazeti ya Amani likipambwa na habari kubwa inayosema kitanuka muda wowote, Hamo Mondi waviziana.
Atakayeanza imekula kwake. Na habari nyingine nasema Njemba mbaroni kwa madai ya kumweka mtoto kimada. Gigy Money majanga tena Kenya. Habari zote katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Amani. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 30 mwezi wa 5 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumapili njema.